Asante, asante, asante. Wangapi tupo tayari kumsikiliza Mheshimiwa Lissu? Asante. Sasa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Niombe kama tupo tayari kumsikiliza Mheshimiwa Lissu, tayari ameketi hapa. Niombe watu wote tulioko nyuma ya gari na jukwaa letu wahamie hapa. Alafu baada ya hapo nitaomba tusalimie sasa, ile tusalimiane, alafu nimlete katibu wa chama wa jimbo la Tarime vijijini aweze kusimamia itifaki. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Wewe angalia mbaya kuji huyu ndo anatuongea mchunani mkutano wetu. Twende 1 2 3 twende Chadema Peoples. Asante Mheshimiwa katibu wa jimbo, karibu sana.
Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Makamanda people! Bado, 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 bado. Hiyo sio sauti ya Sirari. Kunja ngumi, asiye kunja ngumi ngoja nimuone, asiye kunja ngumi ni mchawi huyo. Ngoja tuone. Asiye kunja ngumi ni mchawi. Hebu angalia jirani yako ambaye asiye kunja ngumi. Huyo, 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 huyo. Nani huyo? Makamanda people! Chadema. Sasa kwa kwenda na muda, kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu alikwisha fika pamoja na safu ambayo alikuwa ameongozana nayo. Sasa tusikilizane makamanda, sikilizane, sikilizane makamanda. Kwa kwenda na muda, kwa sababu anahitaji kupata muda wa kuzungumza, maana Sirari tuna mambo mengi sana ya kuweza kusikiliza kwa Mheshimiwa Lissu pamoja na mbunge wetu John Heche. Sasa naomba nikaribishe uongozi wa dini, ndugu zetu wachungaji, mchungaji yoyote kwa ajili ya kupatia maombi. Mchungaji aliyealikwa kwa ajili ya kupatia ombi la ufunguzi wa mkutano. Shehe yoyote, shehe wakati huo anajiandaa. Tusikilizane makamanda, tusikilizane. Tafadhali tusikilizane.
Watu wa Sirari, tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amina mbona ni ya kuishia chini kwa chini kama vile unaogopa kwamba ukisema amina kuna tatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu kwa furaha mlionayo tupungiane mikono namna hivi. Asanteni sana. Unajua kusema ukweli wa Mungu, sisi wachungaji tunakuwaga na aina fulani ya uoga, hasa kunapokuwa kuna kusanyiko la hivi ambalo linaongozwa na chama cha upinzani tunaogopa. Lakini kama kingelikuwa ni kile chama tawala, tungelikuwa na uhuru kabisa kujinafasi. Ila mtaendelea kutusaidia ili Mungu atusaidie tupate mabadiliko ambayo yatatupa uhuru wa aina fulani. Baada ya kuyasema hayo, ninaomba nitangulize dua pamoja na sala, tulikabidhi mikononi mwa Mungu ili kila kitu kitakachofanyika hapa kimpe Mungu utukufu. Amen. Basi kama namna yako ya kusali ni kufumba macho, kama ni kufungua macho, kazi kwako, lakini mimi nawapeleka kwa Mungu moja kwa moja. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, vyote vilivyoujaza ulimwengu, vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana, vyote ni mali yako. Watu wa Sirari ni mali yako. Una namna ambavyo unataka waishi, una namna ambavyo unataka wanufaike na rasilimali vinavyopatikana katika maeneo yao. Baba, katika jina la Yesu umewapa kuwa miliki yao. Ndio maana tuko hapa siku ya leo kuipaza sauti yetu kwako, utusikie kama kuna aina yoyote ya makandamizo tunayoipata tusioweza kupata uhuru wa kuweza kusema na kujieleza. Lakini watu ambao umewaandaa, umewapa moyo ushujaa, umeweka maneno yako kinywani mwao, watakapoyasema, hata kama kuna mambo tulikuwa hatuelewi, kupitia wao akili zetu zikapate kufunguka, tuweze kujua mustakabali wa namna ya kuweza kuishi hapa duniani, kukupa utukufu mpaka siku ambayo utaona vyema kuja kutuchukua kwenda kwenye makao uliyoyaandaa, tuishi na wewe milele, tuweze.
Mwako mkutano huu pamoja na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu, pamoja na mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo, pamoja na viongozi wote waandamizi, na wakabidhi mikononi mwako, na wanachama wote na wasiokuwa wanachama, na wakabidhi mikononi mwako. Tunapoanza kila kitu kikupe utukufu. Kama kuna aina ya jambo lolote ambalo linaweza kujitokeza ambalo litakupa utukufu, Baba, huyo muovu umenipa mamlaka ya kumpinga na kumhadaa asipate nafasi, bali wewe utawale, maana wewe ndiye Mungu wetu. Kwa jina la Mwana Yesu Kristo, naomba na kushukuru, tuseme amina kubwa.
Huyo ndo Nyang'ana. Eshe, karibu. Basi tunashukuru kwa maombi hayo. Kwa sababu ya muda, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa jimbo ndugu Mheshimiwa Mwita Isasi kwa ajili ya kumkaribia kufungua mkutano. Baada ya hapo atamkaribisha mwenyekiti.
Chadema namba moja we Chadema, aya Chadema namba moja we
Kunja kunja ngumi, kunja ngumi, kunja kunja kunja. Kunja huko nyuma wote, hata kama ni mwana CCM, kunja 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 ngumi. Makamanda people. Bado sana Mheshimiwa Lissu hajasikia, bado sana. Kunja tena, kunja kunja kunja. Kunja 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 huko nyuma, hata kama ni mwana CCM wewe kunja. Makamanda people. People. Asanteni sana ndugu zangu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa Kamati Kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Lissu, karibu sana jimbo la Tarime Vijijini. Mara ya mwisho ulikuja hapa ilikuwa wakati wa kampeni mwaka 2020. Tarime Vijijini iko salama. Si mko salama eh? Iko salama. Pamoja na kwamba tulifanyiwa hujuma na serikali ya CCM, lakini chama bado kiko imara. Si mko imara eh? Tunakukaribisha sana. Wewe ni mkwe wetu, wewe ni shemeji wetu hapa huko ukweni, jisikie huru kabisa. Karibu sana ndugu zangu. Makamu mwenyekiti, hapa ni mpakani. Mheshimiwa, hapa kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto kwa vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda wamekuwa wahanga wa custom. Custom imeumiza vijana sana katika huu mpaka hapa. Wamekuwa wakiwagonga barabarani na kuwaua kabisa yani. Tunaomba ukisimama hapo ulizungumzia na hilo. Vijana wamekuwa wahanga, wanafukuzwa, wanagongwa na hakuna kitu kinachofanywa na serikali ya CCM. Mambo yanajiishia hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa vijana wamekuwa ni mhanga sana. Jambo la pili, tuna viongozi hapa ambao ni hewa, wamegeuka kuwa wauaji, wanaua watu wa kwetu hapa na hakuna kinachochukuliwa hatua yoyote hapa. Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji wanapiga watu, wanaumiza, wanaua, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa hapa. Tunayaongea haya kwa sababu tunapita katika mapito magumu. Tuliletewa hapa watu vivuli, wamekuwa kero kwa wananchi. Baada ya kuyasema hayo, muda sio rafiki, natamka nimeufungua mkutano rasmi. Mkutano uko rasmi sasa, uko wazi ili tuendelee na mambo mengine. Na kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa mkoa, naomba niwakaribishe viongozi wangu wa kamati tendaji ya kata ya jimbo waje wapunge mkono hapa. Jimbo, kamati tendaji jimbo,
People Iringa kumekucha. Aya ya Chadema, Chadema yetu namba moja we Chadema, aya ya Chadema namba moja we.
karibu. Karibu mzee. Dakika moja.
Mzee, dakika moja ni tatizo. Chadema Peoples! Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama taifa.
na msafara wako. Karibu Sirari. Ndugu wana Sirari, wana Tarime, wana Mara wa Tanzania, hakuna kitu inaniuma katika moyo wangu. Uchaguzi uliopita Tanzania na viongozi wake wakachukua vijana wetu wa jeshi na gari zetu za jeshi tulizonunuliwa kwa kodi za Watanzania na polisi, vyombo vya dola, wakawa wanarandaranda barabarani na mitaani na kwenye vituo vya kupigia kura wanatangaza matokeo. Leo Watanzania wanalia kwamba tunafanya nini? Mmesikia mwenyekiti alivyoongea hapa, viongozi vivuli wanapiga, wanaua watu. Niwaombe kitu kimoja, kwa kuwa tunaye makamu mwenyekiti wa chama taifa na mgombea urais 2025, peleka ujumbe kwa Mheshimiwa Samia kwamba tunahitaji katiba, na hii katiba iwe huru, na sisi Watanzania wanachama wa Chadema, hebu kateni kadi tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tuhakikishe tumechukua nchi kuanzia chini. 2025 tupige jiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba wajumbe wa kamati tendaji wengine wapunge mikono, nitabaki na huyo hapa. Wapunge mikono. Mheshimiwa Lissu, uchaguzi wa mwaka 2020 baada ya mikorogo yote tulibahatika kuachiwa diwani mmoja tu, huyo hapa.
Aya ya Chadema.
Kwa hiyo nampa nafasi ya upendeleo asalimie, si ndio? Karibu.
Makamanda kunjeni ngumi. Makamanda peoples. Sirari peoples. Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Steven Wamburi, ni diwani wa kata ya Mbogi. Kugikuria toragambiga ni Nturuki. Kwa hiyo waliofanya yote, lakini Mungu alisema kwamba lazima taarifa zifike. Na nkoreta ndingi nkuigwa muri nkiga nkige kugenderi nyumba mora. Sasa niseme kwa sababu nimepewa kusalimia. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, hapa kwetu kama mwenyekiti wa jimbo alivyosema, tuna beria. Lakini beria zinarudi zinakuwa tatizo kwa watu wetu. Juzi nimesema kwenye kata yangu ya Mbogi, kuna beria wameweka pale. Wazazi wetu, baba zetu wanalima, wananunua mbegu, wananunua mbolea, alafu wanaenda kuuza Sirari ndani Kenya kwa bei nzuri, alafu kuna mtu ameweka kaberia pale anawanyang'anya pesa, na nikawaambia tutachukua ile beria tutaenda kufanya vyuma chakavu kule na tutaenda kuuza. Tunaelewana jamani? Tunaigwarana? Watu wa tunasikilizana? Unariba sumbura muchago ntebya nindicha kinaeleweka. Baada ya kusema hayo, niombe sasa ndugu zangu mapolisi, huwa tunawaita mapolisi wetu, kwa sababu mimi nimepita katika madhira mabaya. Polisi hao walinipiga sana, waliniumiza sana, mpaka leo hii. DJ, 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 DJ. Mpaka leo hii ninavyoongea hivyo, nina makovu ya polisi ambao walinipiga mimi hapa siku ya uchaguzi. Sasa tuwaombe 2024, 2025. Kaa pembeni. Tuachie CCM ndani ya dakika 15, alafu wapokee majibu atakayokutana nayo. Baada ya kusema hayo, nishukuru Sirari, Muchere na hata CCM wameona. Hii hali sio ya kwao tena. Asanteni sana mheshimiwa.
DJ, DJ. Mheshimiwa Jasoma, mwenyekiti wa jimbo la Bunda. Huyu ni mwenyekiti wa jimbo la Bunda, ni mgeni wetu, lazima wasalimie. Karibu.
Watu wa Sirari, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana ni mwema na wakati wote. Asalamu alaikum. Jambo langu ni moja tu. Kama kweli wa Tanzania tunachukizwa na haya yanayoendelea kwenye nchi yetu, Tusisubiri mtu aje kutuamulia, tuchukue maamuzi sisi wenyewe, na maamuzi haya yachukuliwa na mtu yeyote. Hata ukiwa mwana CCM, kama umechukizwa na haya, chukua maamuzi, usililie chumbani. Imefikia wakati wa kulilia sebuleni na nje, sio ndani. Kwa mantiki hiyo, hivi vilio mnavyovisikia kona zote, viongozi watavizungumza hapa, mwisho wake ni maamuzi yetu sisi wenyewe. Hakuna mtu atatoka Kenya kuja kukomboa taifa letu. Hakuna mtu atatoka Zambia. Ni sisi wenyewe, watu wa Sirari, watu wa Bunda, watu wa Musoma na kwingine kote, tukiungana tutakomboa taifa letu. Lakini mkisubiria hawa wanaofanya fanya hivi, tumetoka kule nikamuone eti mheshimiwa mmoja anajiita mbunge anatufuatafuata nyuma, anachoropoka kama kapaka. Yaani wewe unashindwa kujitokeza, unasubiria eti anapokwenda, na wewe si uje usikilize mkutano hapa. Aje apokee nondo, asijificha ficha huko kwenye vibaba huko. Makamanda peoples, viongozi wapo, watashusha nondo za kutosha. Tutaonana siku nyingine. Naitwa Jasoma, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Bunda mjini. Asanteni sana.
Asante, asante sana. DJ. Kunja, tumkaribishe mwenyekiti wa mkoa sasa. Kunja ngumi. Wambura kunja, kunja Wambura. Kunja, uzui kukunja. Kunja mwana CCM, kunja, kunja, kunja. Hatuna ugomvi na nyie. Hatuna ugomvi na nyie. Kunja, kunja, kunja. Mwenyekiti karibu wakati huo. Mwenyekiti wa mkoa karibu wakati huo. Makamanda peoples! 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 Asanteni sana. Tunawapenda sana, tunawashukuru kwa kujitokeza sana. Hii ni ishara kwamba CCM wajipange kukaa pembeni kabisa, si ndio? Mungu awabariki sana.
Asante mwenyekiti wa jimbo, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa John Heche na Mheshimiwa viongozi wote mlioko hapo, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema, naitwa Lucas Ngoto. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza. Tunazungumza maisha yetu, tunazungumza nchi yetu, na tunataka tuzungumze mkoa wetu, wilaya yetu, halmashauri yetu, lakini tuzungumze mambo ya kata yetu pia. Kwa sababu hiyo, niwaombe sasa tujipe utulivu ili tuyasikie yale ambayo viongozi wetu wanataka kuzungumza na sisi. Tuyatafakari wakati tuko nyumbani na tusiache hapa uwanjani. Mheshimiwa wananchi, tangia tukutane kwenye uchaguzi mwaka 2020 hatukupata fursa nyingine tena ya kukutana kuzungumza kama taifa, kwa sababu tulipata viongozi waoga ambao hawakutaka kuchalenjiwa hata kidogo. Waliamini wao ni Mungu wa pili katika hii dunia. Ndio maana wakatengeneza sheria na wakapiga marufuku mikutano ya hadhara ambayo sisi viongozi wa kisiasa tungekutana na nyie, tungewaambia mambo maovu ambao hao viongozi waliojitangaza wanayafanya. Kwa sababu ya hofu na uoga mkubwa waliokuwa nao, walipiga marufuku mikutano ya hadhara. Lakini Mungu ameamua tufanye mikutano ya hadhara, tuzungumze kama taifa. Sasa mimi si mwongeaji kwenye hiyo mkutano, lakini Nataka niwaambie ndugu zangu na viongozi wangu walioko hapa na sisi watu wa Sirari kwamba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi mlioko hapa, nchi hii mwaka 2020 watu walichagua viongozi ambao waliwataka, lakini kwa sababu ya mfumo uliopo, kwa sababu ya mfumo uliopo katika nchi yetu kwamba wananchi wanaweza kuchagua viongozi wao, lakini baada ya wananchi kuchagua viongozi wao, rais mtu mmoja atawachagulia hawa wananchi mtu wa kuwaongoza ambaye hatokani na hao wananchi ambao wananchi wamemchagua. Ndiyo maana utamkuta wananchi wamechagua diwani, lakini rais atamleta mtendaji wa kata eneo hilo, na diwani anakosa nguvu katika hiyo kata. Wananchi watamchagua mwenyekiti wa kijiji, lakini kutakuwa na mtendaji wa kijiji, kutakuwa na mkurugenzi wa halmashauri, kutakuwa na mkuu wa mkoa, kutakuwa na mkuu wa wilaya. Hawa watu wanapewa vyombo vya ulinzi na usalama, wanafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi na si kazi ya wananchi. Sasa kumaliza hili tatizo, wote tumetafakari na wote tumekubaliana, awe mwana CCM anaipenda nchi hii na sisi Chadema na wale wasio na vyama wanakubali tatizo hili litaondolewa na katiba ya mpya na tume huru ya uchaguzi katika taifa hili. Jambo hili, ili katiba mpya ipatikane na tume huru ya uchaguzi ipatikane, lazima wananchi mtoke ndani. Kazi ya kudai katiba mpya isiwe ni kazi ya vyama vya siasa, isiwe ni kazi ya John Heche, isiwe ni kazi ya Ngoto, iwe ni kazi ya sisi wote. Kwenye vijiwe tuambiane, hakuna uchaguzi bila katiba mpya, hakuna uchaguzi bila tume huru ya uchaguzi. Mwaka 2020 Sirari watu wetu walipewa kesi mbalimbali katika uchaguzi ule. Wako watu walipewa uhujumu uchumi kwa sababu ya kutetea wananchi. Sasa leo tulikuwa pale Nyanungu, tulikuwa tunazungumza na wananchi wa Nyanungu, wanayo matatizo kibao, na Sirari tunayo matatizo ambayo yanasababishwa na uchaguzi wa 2020, kwa sababu yule tuliyemtaka siye yeye anayetutumikia. Na ni ukweli ni kwamba Sirari hatuna hata mwakilishi katika vyombo hivi vya maamuzi, kwa sababu wale tuliowachagua sio wale ambao wanatuwakilisha katika vyombo vile vya maamuzi. Niwaombe Watanzania wenzangu na Wanasirari wenzangu mlioko hapa, kila mmoja aliyefika hapa ajisajili kwenye chama, atafute viongozi wetu walioko hapa wajisajili kuwa na kadi ya Chadema. Tutengeneze mfumo ambao tutahakikisha 2024 CCM inakaa pembeni.
Tuondoe viongozi hawa ambao wanajiita viongozi wa vijiji, ambao kazi yao ni kupiga wananchi na kuwanyanyasa Watanzania wenzao. Tuondoe hao wanaojiita vitongoji, si wenye viti wa vitongoji, kazi yao ni kupiga wananchi na sio kuwasaidia wananchi. Ili wengine kuua, na ninajua wako wengine wamekuwa na tuhuma hizo za kuua, wanachukuliwa wanakaa wiki mbili tatu, wanaachiwa, na tunajua adhabu yao ni kuondoa katika uchaguzi unaokuja. Naona kiongozi wangu amesimama, maana yake ni kwamba niachie maiki. Sijawasalimia. Kunja ngumi ni wake. Kunja, kunja. Kunja. Nikibishana na kiongozi hapa naweza akaambia tumechukua wenyekiti wetu wa mkoa, sasa wewe utakuwa wa kawaida. Na mimi wenyekiti usitaki kuacha. Kunja ngumi, kunja. Kunja. Peoples. Peoples. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atulinde sana. Katibu wetu wa kanda ya Serengeti, chama chetu kina uongozi ngazi ya mkoa, lakini pia kina uongozi ngazi ya kanda, kanda ambayo ina mikoa mitatu, mkoa wa Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu. Kwa hiyo ni katibu wetu wa kanda ya Serengeti. Karibu sana uzungumze na watu wa mkoa wa Mara, watu wa Sirari. Karibu sana. Mungu akubariki.
Sirari people! Chadema! Nakushukuru sana Mheshimiwa Ngoto, mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu. Na mimi kabla sijawasalimia naomba nimkaribishe Kamanda Mlimi angalau kwa dakika moja tu. Huyu ni katibu wetu wa kamati ya sheria na haki za binadamu kanda ya Serengeti yenye mikoa mitatu, Shinyanga, Simiyu na Mara, na ni mwenyeji wa hapa Sirari. Karibu sana kamanda.
Wanawake twende. Hai hai.
Asante.
Chadema hai.
Sirari jambo moja tu, ndugu zangu watu wa Sirari, historia ni mwalimu mzuri sana. Biblia takatifu tunayoisoma imeandika historia nyingi na zimebaki kama vielelezo duniani. Leo tunajifunza. Biblia inatuambia tulikuwa na wafalme makatili akina Farao, waliwatesa wana wa Israeli, lakini hatimaye mwisho wao ulifika. Nataka niwaambie watu wa Sirari, historia imeandikwa. Tumepita kwenye uchaguzi uliopita. Leo tuna watu wanatembea wana matumbo mbele, hawakupigiwa kura. Hiyo ni historia imeandikwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie historia imeandikwa. Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi 16 na leo anaishi. Historia imeandikwa. Ndugu wananchi wa Sirari, tujiandae vizuri. Sisi ni wazoefu wa mapambano. Mheshimiwa Lissu, sisi hapa tunakaa jirani na Kenya. Sisi hapa kwetu ni stronghold. Huu ni ukanda wetu wa Gaza. CCM hawana cha kusema hapa. Sisi hapa CCM ni wapinzani, na tunataka tuwaambie hii ni rasharasha tu. Ni nini? Nataka niwaambie wakae wajiandae. Tumeanza kazi, tutatembea kitongoji kwa kitongoji, tutatembea kijiji kwa kijiji, tutawaambia waende wakafanye kazi nyingine. Kazi ya ubunge hawawezi, wanaweza hawa? Hatuwezi tukawa na mbunge tumemtuma kwenda bungeni, kazi yake anakwenda kulia. Kazi ya mbunge sio kulia, kazi ya mbunge ni kusema matatizo ya wananchi. Peoples! Sisi tuna rekodi ya kazi. Sisi Mheshimiwa Heche hatutishwi na miradi. Sisi miradi tuliyofanya inajieleza. Kazi ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi, sio kazi nyingine. Mbunge huwezi kutembea baa unanunua viroba. Viroba sio kazi ya mbunge. Peoples! Ndugu zangu, baada ya maneno mafupi hayo, nawaambia mimi niko vizuri, na bahati nzuri sana ufagio huu utafagia.
Kule kwangu kuna mtu ninaye anatembea hivi. Sasa yule ni saizi yangu yule. Nawashukuru sana. Mimi naitwa Mrimi Zabroni, ni katibu wa kamati ya sheria na haki za binadamu kanda ya Serengeti. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Sirari.
Hatuna muda. Sirari peoples. Ndugu zangu watu wa Sirari, ukiangalia mabango ya wananchi yaliyopo uwanjani hapa ni uthibitisho kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo likizo na imeshindwa kushughulikia matatizo ya wananchi. Kwa chama cha siasa ambacho kinaamini kuingia kwake madarakani ni kwa ushawishi, mtaji wake mkubwa ni kushughulika na matatizo ya wananchi. Vijana wa Sirari, wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi inatuambia tujiajiri, vijana wa Sirari wamejiajiri kwenye bodaboda, wanachokipata ni kukimbizwa na kuuliwa kwa sababu ya uwepo wa mpaka. Mheshimiwa Makamu, kuanzia Nyanungu ukienda hifadhini na kutana jeshi uso, ukija mpakani na kuenda TRA na polisi, kila sehemu wananchi wamebanwa, hawana sehemu ya kukimbilia. Peoples, tunalo jukumu la kufanya, tunalo jukumu la kufanya. Twendeni tukajenga chama chenye nguvu, twendeni tukajenga chama kitakachotusaidia na kutukomboa hapa tulipo. Tunataka hawa jamaa mpaka wanafika 2024 2025 wana CCM waone aibu kuvaa nguo za CCM barabarani kwa namna ambavyo wameharibu maisha ya wananchi. Peoples, naomba nichukue fursa hii, Mheshimiwa John Heche, karibu sana, naomba DJ mziki wa maana tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Heche.
Haya Chadema, Chadema namba moja we, Chadema, haya Chadema namba moja we, Sigwa Chadema, wote Chadema.
Haya, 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 asante. Sirari, tupunge mkono hivi tusalimiane kwanza. Punga mkono, siku nyingi, si ndio? Siku nyingi, si ndio? Tumerudi tulingire, si ndio? Peoples. Morosa. Peoples. Peoples. Hakuna kaka, huku juu watu wapo, kuna watu hapa. Sasa ndugu zangu wa Sirari, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana kusalimiana. Jose, mara ya mwisho tumezungumza hapa mwaka 2020 wakati wa kampeni. Baada ya hapo wakatuzuia mikutano, si ndio? Ili waitawale wenyewe wafanye wanachofanya. Sasa tumerudi. Sasa tumefanya nini? Na ndio ndakugenda muno ni biropa. Mwisho wake umefanya nini? Ndamusugune kihali nswe gusuguna ili sawa sawa. Ngora kila kijiji, kila kijiji mtashughulika naye sawa sawa. Kazi ya mbunge, na mimi niliwaambia siku zote, mbunge ni mwakilishi wa wananchi, is a taxpayer representative. Mbunge, tusikilizane vizuri, miaka ya nyuma bunge lilianzaje? Uingereza kulikuwa na serikali iliyokuwa chini ya mfalme, mfalme ambaye alikuwa anakusanya kodi ya wananchi, anafanyia anachotaka, anayekunywa marwa, anapigana vita, yani akawa anaishi maisha mazuri ya anasa, huku wananchi wanateseka. Wananchi wakakasirika kule Uingereza, wakasema hatuwezi kulipa kodi kama hatuna mwakilishi wa kwenda kusimamia hizi fedha tunazolipa.
Ndivyo bunge lilivyoanza. Ikaja Ufaransa, ikaja Marekani, walipigana vita wakasema no representation, no taxation. Kama hakuna uwakilishi hakuna kulipa kodi. Ndivyo bunge lilivyoanza. Bunge au halmashauri, badala ya sisi watu wote jimbo zima la Tarime kwenda bungeni, hatuna ukumbi wa kututosha. Tunachagua mtu mmoja kutoka Tarime, Musoma wanachagua mmoja, Bunda wanachagua mmoja, na sehemu nyingine na nyingine mnakwenda kuwakilisha wananchi. Mbunge sio mwakilishi wa serikali, mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Na mimi nilipowaomba, niliwaambia nichagueni nikawa mwakilishi wenu, nikawe sauti ya watu wasiokuwa na sauti, nipeleke mbele mambo yanayohusu wananchi. Kwa miaka 5 niliyokuwa bungeni, tena kipindi kibaya munyigule. Uongo kweli? Gokorandi kuimera bunge linatikisika. Uongo kweli? Kwa sababu nilikuwa sauti ya watu. Leo tulikuwa Nyanungu, watu wa Nyanungu wameumizwa, ardhi yao imechukuliwa. Kila sehemu wananchi wanalia kwa sababu hatuna wawakilishi. Vijiji vyote vinaongozwa na nini? Na CCM, si ndio? Vitongoji vyote vinaongozwa na nini? Madiwani yupo wa Chadema mmoja, madiwani wote CCM, si ndio? Mbunge CCM, si ndio? Rais CCM, si ndio? Walisema kwamba tukiunga mnyororo maendeleo yatakuja kwenye nchi hii ambayo Mungu ameijalia rasilimali za kila aina. Ndugu zangu, nchi hii ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna makaa ya mawe, tuna dhahabu, tuna nickel na cobalt, tuna tanzanite, tuna chuma, tuna almasi, tuna ziwa kubwa kuliko. Ni masikini wa kutupa baada ya miaka 63. Uongo kweli? Elimu watu wanayopata ni ya hovyo. Mheshimiwa Lissu, ungetegemea kwenye jimbo hili ambalo dhahabu inatoka, mgodi wa North Mara kwa mwaka unaingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 900 ambazo ni trilioni 2 point something kwa mwaka. Ungetegemea hapa watoto wa Tarime wangekuwa wanafundishwa namna ya kufanya mining, namna ya wao kusimamia madini yao, namna ya wao kutafuta madini yao, namna ya wao kuutilize madini yao. Elimu watoto wetu wanayopewa ni aina gani? Katikati ya madini, badala mfundishwe namna ya kumiliki utajiri wetu, watoto wanakwenda shuleni kufundishwa panzi ana miguu mingapi. Watoto wa Ujerumani wanafundishwa madini ya dhahabu, wanakuja kusimamia madini yetu. Paitoto hangalika nichi boda boda. Uongo kweli? Leo nchi hii ambayo ina madini ya Tanzanite hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Watoto wa Tanzania hawafundishwi namna ya kumiliki Tanzanite, hawafundishwi namna ya kukata Tanzanite. Wahindi ndio wanaokata Tanzanite namba 1 duniani, wakati madini hayo yanapatikana Tanzania peke yake. Madini yetu ya chuma, gesi yetu, nchi hii ilipaswa kuwa kama Libya ilivyokuwa, ambako mtu ambaye hakuwa na kazi alikuwa analipwa na serikali kwa sababu ya utajiri wa mafuta yao. Leo wamefikia sehemu wanaanza kuuza. Waliuza mbuga za wanyama kwa wazungu, wameuza madini yote kwa wazungu. Tusikilizane ndugu zangu, wameuza kila kitu kwa wazungu. Wamefikia sehemu wanauza bandari, wanauza bandari ya nchi yetu milele mpaka Yesu atakaporudi.
yetu mpaka Yesu atakaporudi milele, mpaka mwisho wa dunia. Bandari, abantu ba Sirari, napozungumza bandari inawezekana hamuelewi. Hebu sikilizeni, tusikilizane. Bandari ni mlango wa fedha. Mungu kwa jinsi alivyoipenda Tanzania. Nilisikia rais wa Brazil anaitwa Lula da Silva anasema Mungu ni Mbrazili, ametupendelea sana. Inawezekana huyu yule jamaa hajui Tanzania ilivyopendelewa. Inawezekana Mungu ni Mtanzania, kwa sababu sisi tuna kila kitu. Bandari, ukiona hizi spika tunazotumia hapa zimesafirishwa kutoka China, zimepita kwenye maji, zimepita bandarini. Ukiona nguo uliyovaa imepita kwenye maji, imepita bandarini. Ukiona magari yote yanayotumika yamepita bandarini. Ukiona tunasafirisha mazao, iwe kahawa inatoka hapa inaenda Ulaya ili tuuze, korosho, kila kitu lazima kipite kwenye maji, lazima kipite bandarini. Mungu akatupa mlango wa bahari, akatupa bahari kubwa, ukianzia Lindi, ukaenda Tanga, ukaenda Mtwara, ukaja Dar es Salaam, ametupa ukanda wa bahari. Alafu Mungu alivyotupendelea akachukua nchi 7 ambazo hazina mlango wa bahari akatuwekea hapo jirani. Uganda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Rwanda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Burundi ni landlocked, haina mlango wa bahari. Malawi haina mlango wa bahari. Zambia haina mlango wa bahari. Hizo nchi zote ili waendeshe gari, mtu akilima mahindi kule kwao au akiiba hela au akifanya chochote, akinunua gari ikipita kwenye bandari ya Dar es Salaam anatulipia kwenye maji ambayo Mungu alitupa bure, wala hatukumuomba. Ikifika tu kwenye bandari ya Dar es Salaam wanatulipa hela. Hiyo hela ndio inakuja inalipa mwalimu. Mwalimu akilipwa hapa Sirari anapanga nyumba kwenye nyumba ya huyu mama. Huyu mama akipata pesa anajenga nyumba nyingine, anaajiri fundi. Fundi akipata pesa anapanda bodaboda, bodaboda anapata hela, bodaboda akipata ananunua mafuta kwenye kituo, mwenye kituo anapata hela, anakwenda kula kwa ndugu, ndugu anapata hela, ananunua nyama kwenye bucha, bucha anapata hela. Sasa wanachukua hii rasilimali ambayo Mungu aliwapa watoto wa Tanzania, wanamgawia Mwarabu. Wanasema wameshindwa kuongoza bandari, wanamgawia Mwarabu ndio aendeshe bandari. Watoto wetu hawana ajira, watoto wetu ni maskini. Tumekuja hapa kwenu watu wa Sirari, na miongoni mwa watu wapumbavu waliosimama bungeni kutetea na kusema anayepinga rais atoke nje ni huyu bwana mwenye tumbo kubwa hapa ambaye alisimama bungeni.
Haiwezekani mbunge wa Chama cha Mapinduzi uje ukae humu ndani upinge hoja ya Mama Samia, utakuwa huhitaji. Ukitaka kutupinga, toka nje, tafuta chama kingine. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi, ni hoja ya Mama Samia, lazima tumunge mkono.
Hebu Sirari niambieni, aibu hiyo tunaipeleka wapi? Mtu anasimama bungeni anasema anayepinga rais, mwakilishi wa wananchi anayepaswa kuwasemea wananchi, anakwenda kuwakilisha serikali. Mlimtuma menyuma mtumirigai kugamba iko wananchi wa Sirari ndio mlimtuma huyu akaseme haya. Hebu waandishi wa habari njoo hapa, pandeni hapa juu. Wanaosema hatukumtuma huyu bwana kusema haya mambo, nyosha mikono waandishi wapeleke duniani. Wanaoungana na sisi kupinga bandari zetu, nyosha mkono tuone. Sasa habari ndio hiyo. Habari.
Wanasema eti watu wanapanga kufanya maandamano, eti wanataka kuleta uhaini. Maandamano yameruhusiwa kwenye katiba ya nchi yetu. Maandamano sio uhaini, bwana IGP. Maandamano, watu hawataki kumpindua rais. Watu watamwondoa Rais Samia Suluhu kwenye sanduku la kura, na watu wamejiandaa kufanya hivyo. Tunaelewana vizuri? Hebu fikiria hivi, hebu piga hii picha kwamba uchaguzi wa 2025 hapa anasimama Tundu Lissu na hapa anasimama Mama Samia. Hebu hali hiyo, hali itakuwaje hiyo? Si ni balaa? Sasa IGP wanataka kusitisha mikutano ya hadhara, wanatumia mbinu kusema sema. Hatutakubali safari hii watusitishie mikutano ya hadhara. Safari hii sisi na CCM ni mtu kwa mtu. Polisi wetu kaeni mbali, sawa? Bwana Feruzi, kaeni mbali nyie bana. Hawa watu kwanza juzi wamejiongezea mshahara milioni 16. Wewe unakula shilingi ngapi? Ngoja, ngoja, ngoja. Wamejiongezea mshahara. Walimu waliwaomba wawaongezee shilingi 50,000 au laki. Askari wameomba waongezwe hela kidogo, tunajua kazi mnayofanya. Wamegoma, wameongezea wabunge zaidi ya milioni 4,500,000 kwa siku. Per diem wamepandisha kutoka 120,000 mpaka 250,000. Dude jinga kama hili na tamba tamba humu linaenda linakaa bungeni na kusifia serikali mpaka jioni limechukua 400,000 na 550,000. Wakati askari wetu wanateseka, walimu wanateseka, kikokotoo kinawatesa. Safari hii kila mtu atuunge mkono. Sisi tutaongeza mshahara, tutawapa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Haiwezekani hata askari akivaa uniform. Uniform maana yake zifanane. Huyu ana rangi ya kaki zaidi, huyu ana kaki iliyoiva zaidi, huyu si, kwa sababu CCM wameshindwa kuongoza nchi. Uongo kweli? Unakuta askari huyu ana iliyoiva zaidi, huyu imepauka pauka. Sisi tutawaandalia mazingira mazuri. Sisi hatutaki muingie kwenye siasa, lakini kura mpige Chadema kwa sababu hata nyie wamewatesa sana. Uongo kweli? Jambo la pili, ili nimalize nimlete Mheshimiwa Lissu. Kuna watu hapa walijiteua kwamba ni wenye viti wa vijiji na vitongoji. Wamejiteua. Wengine ni majambazi, askari mnawajua. Wamehusika kuua watu hapa. Na jinai haifi. Jinai haifanyi nini? Tunawaswa kwa madaraka. Hakuna jinai itakayokufa. Wale wote, na wazungu wanasema if you harbor a terrorist, you are a terrorist. Kama wewe askari unalinda jambazi, na wewe ni jambazi pia. Uongo kweli? Haiwezekani watu hapa hapa wanaitwa wenye viti wa vijiji ambao mnawajua wamehusika. Kifo cha mchungaji Kebwe ni kifo chenye utata. Uongo kweli? Wananchi walisema hapa mbele ya RPC, maoni ya wananchi kuhusu mtu aliyehusika kumfanyia mauaji mchungaji Kebwe. Mnawalinda kwenye vidole aligegasi ndiye gukora. Tunaelewana ndugu zangu? Lazima tujiandae kushinda vijiji vyote, tujiandae kushinda vitongoji vyote, na tuwasubiri kwenye sanduku kubwa la kura. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Sirari hano lazima majambazi gahabwe abantu muhechere, watu mpumue. Hapa tumepata pesa za CSR ambazo walizizuia. Mimi nilitegemea leo mitaa yote ingekuwa na Nguvu ya Magufuli kuzuia pesa za kwetu za mgodi za CSR. Na mimi nikasema kama mmezizuia hazitaenda kwingine kokote, zimebaki kwenye akaunti mpaka kipindi hiki ndio wameanza kuzitumia. Mkuu wa mkoa alikuja hapa Malima anajivanka motebinga titeraru hatisumuni. Tunaelewana vizuri? Sasa leo pesa za CSR zipo. Nimeenda Nyanungu, watu wanachangishwa michango, sijui na huku kama wanachangishwa michango mogire ukurolero kuanzia leo, sawa sawa. Akikuomba mchango mwambie mtafute Heche anilipie huo mchango, ni marufuku mchango. Tunaelewana vizuri? Hakuna mchango. Pesa ya serikali tunalipa kodi, irudi watumikie wananchi, sawa sawa. Hakuna michango. Pesa akasente kake karu kunyolia amaisha gakona taguru mwana wa ihimena tongiru musuli. Mambo ya michango achana nayo. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Jambo la pili, nimeambiwa hapa kuna kitu kinaitwa TASAF. TASAF ni pesa zinazotolewa kusaidia watu maskini na kaya maskini. Ni pesa zilizotoka kwenye serikali ya Marekani. Ni mkopo ambao kila mmoja wetu atahusika kuulipa. Leo tunaambiwa wakina mama ambao hawajiwezi wameandikishwa TASAF barabara kile kwenda kuelimisha barabara, kwenda kubeba mchanga na mawe ndingiri. Nimefanya nini? Mikutano hii nitazunguka jimbo zima, hakuna mtu kubebeshwa jiwe, hakutukulimishwa barabara, na hela atachukua hela yake pale pale. Tunaelewana vizuri? Hao ni watu gani hao? Unabebesha bibi kizee mawe, unachukua michanga, unalimisha wazee barabara. Yamelaaniwa haya mamtu. Alafu unajifanya ni viongozi wa umma. Kiongozi ni kwa ajili ya kurahisisha maisha. Tuliletwa hapa duniani sio kufanya mambo yawe magumu, ni kufanya mambo yawe rahisi. Ndio maana Mungu alipoumba binadamu, ndugu zangu, Mungu hakuumba gari, Mungu hakuumba baiskeli, Mungu hakuumba pikipiki. Mungu aliweka vitu vyote hivyo kwenye ubongo wa binadamu, kwamba ubongo wa binadamu ukiwa utilized, ukitumika vizuri, binadamu anapata solution ya matatizo aliyonayo. Ndio maana watu walikaa wakasema tutasafiri vipi kwenda Afrika? Wakaunda ndege, wakaunda magari, wakajiuliza tukikutana na watu kwenye mikutano tutaongea nao vipi, sauti haitaenda mbali. Wakaunda vitu kama hivi. Karne 21 sisi wanataka kufanya watu wetu waishi kama wako kwenye ujima, kama zama za mawe. Mimi sitakubali ndugu zangu. Alingeho karate mimi titi na nkulinga nyuma umuntu na hagunti sasa ziguni. Yupo. Yupo. Mara maseke ono. Ono. Nalisa ni buruguzi kweli ono. Nalisa ntemu muswaki ono. Leo hii ilikuwa kionjo, lakini najua hawatarara. Uongo kweli? Wakiita mkutano hapo utafikiri kikao cha ukoo. Wanakuwa watu kama 10. Uongo kweli? Waliita mkutano Mwanza juzi, ilibidi wasombe gari kutoka Kagera, si wapi wa. Leo sisi ni filimbi, Lissu anakuja hapa, uwanja umetapika. Uongo kweli? Jambo la mwisho ni mamlaka ya mji mdogo wa Sirari. Tunaelewana vizuri? Huu mji ni mkubwa, tumesema na tukawa tumefikia sehemu kuna watu kwa wivu wao wanataka kuchengesha mamlaka ya mji mdogo Sirari. Na katika hili kuchengesha mamlaka ya mji mdogo Sirari. Na katika hili naomba nimshukuru ya Bulengeti, ni mtu wa CCM, anapenda Sirari hii. Mimi najua siwezi kusema mambo mengi, lakini nataka niwaambie mamlaka ya mji mdogo wa Sirari tunaitaka na hawataichengesha popote, kwa sababu hiyo mamlaka ndio itasababisha watu wawe matajiri hapa, watu wana nyumba kubwa, watu wana magari, wana nini. Tunataka huu mji uwe kwenye standard nzuri. Nyumba kama hizi zinajengwa Sirari, maana yake ni kwamba mgeni akija hapa analala hapa kwenye batuli. Na batuli akinunua kuku hanaragore kumuntu magufuge ngoko. Esenti rure mwanza ichireso eri hano igiyikura kugulira ngoko. Ura kugulira ngoko na wanyori aguli bimena kura kuguli bimena. Ivi murere wa kinongu sumacha. Mbalenga mukwere wa kinongu sumacha. Hayo ndiyo maendeleo. Ndio maana lazima tuupiganie huu mji uwe mji mkubwa, ujitegemee, na huu mji siku utakuwa na jimbo, tuwe na jimbo hapo. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, nalisema mbele ya Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa, na mimi ninakania huko mbeleni, ukishatoka na mimi nitatangaza nia ya kutaka kiti kubwa kile. Hata mkachukulia serious jamani. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu uzungumze na wananchi wa Sirari. One love, twende juu. Twende, twende, twende. One more. Asante. Asante. Mheshimiwa Lissu, unaona bango kama lile, kituo cha polisi Sirari kimegeuzwa kuwa, sogea hivi, kimegeuzwa kuwa magereza kukithiri kwa rushwa. Watu wanakaa hapo kituo cha polisi mpaka siku 10 kinyume cha utaratibu wa sheria. Ukiona mabango yote ni ya wananchi wanalalamika kuhusu matatizo mbalimbali tulionayo hapa Sirari. Karibu sana Sirari, tumefurahi wewe kuja. Mungu awabariki sana, asanteni. Peoples ya nguvu, tumkaribishe Mheshimiwa Lissu. People!
Waisikie na Musoma Sirari mpo. People. Asante Sirari, asante sana. Mimi huwa napenda sana kufanya mkutano Sirari. Kwa hiyo nilipopata mwaliko wa kuja, pamoja na kwamba afya ilikuwa inaleta mgogoro kidogo, nilisema lazima nitakuja Sirari ili tuje tuzungumze mambo ya nchi hii. Hatujakutana kwa karibu miaka mitatu. Mara ya mwisho tulikutana uwanja huu huu wakati wa kampeni za 2020. Miaka mitatu, mambo mengi sana yametokea, mabaya na mazuri. Nimerudi katika kipindi ambacho mambo yametokea katika nchi yetu ya kutisha kidogo, na inabidi tuyazungumze kwa kirefu. Nilikuwa Nyanungu tangu asubuhi. Nilikwenda kufanya mkutano wa hadhara Nyanungu.
Nyanungu ni kielelezo cha maafa makubwa yanayokabili jamii zetu zote zinazoishi katika maeneo yenye hifadhi za wanyamapori au za misitu. Wananchi kwa maelfu, kwa makumi ya maelfu wanakabiliwa na tishio la kuondolewa kwenye maeneo yao, kunyang'anywa ardhi zao, kuvunjiwa makazi yao kwa kisingizio cha hifadhi. Hii Serengeti National Park, hifadhi ya taifa ya Serengeti, maeneo yote yanayoizunguka ni uwanja wa vita leo kati ya linaloitwa jeshi usu na wananchi. Ukianzia Nyanungu ukaenda Serengeti, ukaenda Busega, unaenda Itilima na Kisesa mpaka Meatu, wananchi kwa maelfu wanauawa, wanaumizwa, mifugo yao inataifishwa, ng'ombe wanapigwa risasi, wananchi wanateswa sana kwa sababu ya hifadhi ya Serengeti. Ukienda upande wa mashariki wa Umasaini, Ngorongoro yote watu karibu 200,000, Loliondo, Longido, kanda ya Victoria, Kagera, Geita, Mwanza, maeneo yote yenye hifadhi kwenye hiyo mikoa mitatu ni uwanja wa vita. Kabla hatujaenda Victoria tulikuwa kanda ya magharibi, mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Maeneo mengi yenye hifadhi ni uwanja wa vita kati ya mamlaka za hifadhi na wananchi. Mbarali, Mbeya, watu zaidi ya 28,000 wameamriwa kuondoka na rais wetu huyu anaye tunayeambiwa tumuite mama kwa sababu ya hifadhi. Sasa haya mambo ndugu zangu, haya mambo sio ni ya kutisha. Hicho ambacho tumekiona tukitembea nchi hii kinatutisha. Katika nchi zingine zenye watu wasiokuwa na subira kama Watanzania, watu wangeshachukua silaha kupambana na serikali. Katika nchi zingine, kwa matendo yanayotendwa na serikali hii, watu wangeshachukua silaha kulinda haki zao na maisha yao. Watanzania ni watu wenye subira ya ajabu, na serikali inafikiria kwamba hiyo subira ni kwamba wananchi hawajielewi. Ole wao, ole wao siku wananchi wa nchi hii wakikosa subira. Tunahitaji kushughulikia hilo swala la hifadhi. Ukitoka Nyanungu upande wa pili ni Masai Mara, sio? Upande wa pili wa Serengeti ni Masai Mara.
Mmesikia Wakenya wanauawa na askari wanyamapori kama wanavyouawa watu wetu. Ndani ya miaka mitatu watu wameuawa Nyanungu watu 56. Tuna jeshi la polisi, utafikiri hatuna serikali. Ndani ya kata moja watu wameuawa 56 kwa sababu ya hifadhi. Hiyo iko sawasawa katika nchi ambayo haipigani vita. Kenya wana hifadhi, wana watalii wengi zaidi. Mbona Kenya hakuna mauaji? Kwa lazima tuangalie upya utaratibu wa hifadhi. Na kwa maoni yangu, waheshimiwa wananchi wa Tarime na wananchi wa mkoa wa Mara, kwa maoni yangu, kitu cha kwanza kinachohitajika ni kuivunja TANAPA na kuvunja hilo jeshi lao. Jeshi hilo, jeshi usu. Ukitengeneza jeshi kulinda wanyamapori dhidi ya binadamu, matokeo yake ni kwamba hilo jeshi linakuwa linaua binadamu. Kwa hakutakuwa na naomba tusikilizane tafadhali. Kwa nilikuwa nasema ndugu zangu kwamba hili tatizo la mauaji ya wananchi katika hifadhi zetu linahitaji tushughulike na TANAPA na majeshi yao, na tuangalie upya utaratibu wote wa namna ya kuhifadhi maeneo yanayohitaji kuhifadhiwa katika nchi hii. Kama Kenya wanaweza kuhifadhi bila kuua watu, na sisi tunaweza kuhifadhi bila kuua watu vile vile. Maisha ya binadamu ni bora kuliko maisha ya mnyama. Haiwezekani tukaua binadamu ili kulinda wanyama, haiwezekani. Angalau hiyo sio kitu ambacho mimi nakiamini. Hilo la kwanza ndugu zangu. La pili ambalo nataka nilizungumze, nitalizungumza mwishoni, hili la hii biashara anayofanya huyu rais wetu anayetaka tumuite mama. Amebandika mabango nchi nzima, nasema amebandika mabango nchi nzima, anasema nani kama mama. Sasa nataka tuzungumze biashara halisi anayoifanya.
Asante, asante, asante. Nimesema nataka nizungumze habari ya jinsi nchi yetu inavyouzwa, na inauzwa tukiwa tunaangalia na tunachekelea. Nitazungumza habari ya bandari mwishoni, lakini naomba mfikirie yafuatayo. Kuna taarifa ziko mtandaoni ambazo kila mtu anaweza akaona zinazosema kwamba katika nchi hii ya kwetu, wakati wananchi wetu wanafukuzwa kwenye maeneo yanayodaiwa ya hifadhi, kuna Marekani, kuna tajiri wa Kimarekani anaitwa Thomas Dan Friedkin, anamiliki ekari milioni 6 za ardhi katika maeneo ya hifadhi ya Tanzania. Unafikiri huyu Marekani amepataje eka milioni 6 za ardhi kwenye maeneo ya hifadhi nchini kama hajazipewa na serikali ya Tanzania? Iko mtandaoni, mnaweza mkaangalia mtu yeyote. Mtu anaitwa Thomas Dan Friedkin anamiliki ekari milioni 6 za ardhi Tanzania kwenye hifadhi ambako Nyanungu wanafukuzwa, wanapigwa risasi, wanaumizwa na alafu Marekani anamiliki ekari milioni 6. Amezipataje? Mnanielewa? Tunazungumza sana habari ya bandari, na ni sawasawa tuzungumze habari ya bandari, lakini kitu ambacho hatukizungumzi vile vile ni kwamba wakati anaenda kusaini makubaliano ya kugawa bandari zetu, huyu anataka tumuite mama amesaini mkataba mwingine unaohusu hekta milioni 8 za misitu ya hifadhi ya nchi hii. Eti hawa Waarabu wa Dubai ambao wao hawana msitu hata kidogo kwa sababu ni jangwa, watatusaidia kutunza misitu yetu hekta milioni 8. Mkataba haujawekwa wazi mpaka leo. Mimi nina wasiwasi, na niambieni wananchi wa Sirari kama wasiwasi wangu hauna msingi. Nina wasiwasi kwamba huyu mama ameuza misitu ya hifadhi ya Tanzania ekari hekta milioni 8. Kama hajauza aweke huo mkataba aliosaini na hawa Waarabu kuhusu misitu yetu, aweke hadharani tuone kama kweli tunasaidiwa au tumeliwa kama tulivyoliwa kwenye bandari. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Sasa tuje kwenye bandari. Tuje kwenye bandari. Ndugu zangu, kwanza kitu cha kwanza kabisa kufahamu juu ya bandari zetu. Kitu cha kwanza kabisa kufahamu juu ya bandari zetu ni kwamba sisi hatukuzijenga. Mnanifahamu? Asante. Nachosema ni kwamba kitu cha huyo bwana, hebu muondoeni kama hawezi.
kutulia, muondoeni hapa. Naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Sijasema mumpige, nimesema aondolewe. Kama hawezi kutulia aondolewe. Tunaelewana? Nasema ndugu zangu, kitu cha kwanza kukifahamu juu ya bandari zetu, hizi bandari hizi, ni kwamba sisi hatujazijenga, tumezirithi. Bandari zetu zote za baharini na za maziwani zilijengwa na Wajerumani zote, iwe Tanga, iwe Dar es Salaam, iwe Mwanza, iwe Musoma, ni bandari za Wajerumani. Walizijenga Wajerumani. Wajerumani wakajenga hizo bandari kama walivyojenga reli ya kwenda Kigoma na ya kuja Mwanza, wakaziendesha kwa miaka 30. Wajerumani walikuwa nchi hii kwa miaka 30. Walipofukuzwa na Waingereza, Waingereza wakaziendeleza hizo bandari kwa miaka 41. Waingereza walikuwa hapa kwa miaka 41, 1920 mpaka 61. Tukawafukuza Waingereza kwenye uhuru. Mwalimu Nyerere akaziendeleza hizo bandari kwa miaka 24 ya urais wake. Akamwachia Mwinyi kwa miaka 10. Mwinyi akamwachia Mkapa kwa miaka 10. Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10. Kikwete akamwachia Magufuli kwa miaka 10. Magufuli hakumaliza miaka 10. Katika kipindi chote hicho tangu zilipojengwa na Wajerumani mpaka Magufuli anaingia anaondoka, hakuna kiongozi hata mmoja wa nchi hii amediriki kutuambia kwamba sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Wajerumani waliziendesha, ilikuwa serikali iliyoziendesha, serikali ya Wajerumani Tanganyika. Waingereza waliziendesha, ilikuwa serikali ya Waingereza Tanganyika iliyoziendesha. Serikali ya Mwalimu Nyerere iliziendesha kwa miaka 24, ya Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hakuna serikali, hakuna rais amewahi kuja kutuambia Watanzania sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Huyu mama ameingia hakumaliza hata mwaka mmoja, hata mwaka mmoja hakumaliza, na ushahidi huko kwenye huu mkataba wake, kwa sababu huu mkataba wake, haya maneno ya kwamba hatuwezi kuendesha bandari zetu tuwape Waarabu yameanza tarehe 28 mwezi wa pili mwaka jana alipoenda kwenye ziara Dubai. Mnanielewa? Ameingia madarakani tarehe 17, sijui ilikuwa tarehe 17 au ilikuwa ngapi ile alipoingia madarakani baada ya Magufuli kufa. Walitangaza Magufuli amekufa tarehe 17 mwezi wa tatu, wiki moja baadaye alikuwa akawa rais. Kwa hiyo haukupita mwaka. Tarehe 28 mwezi wa pili mwaka jana, hajakamilisha mwaka, amekwenda Dubai, akaenda akaanza kuzungumza maneno Ya kuwapa hawa Waarabu bandari zetu. Ushahidi uko kwenye huu mkataba wake. Amezungumza na huyo mfalme wa Dubai, ndivyo inavyosema hapa. Kufuatia mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mfalme wa Dubai, ndio hii biashara ikaanza. Hakumaliza mwaka mmoja, bandari ambazo tumekuwa nazo kwa miaka 120 zikawa hatuwezi kuziendesha. Kilichofuata hapo, mambo yakafanywa kwa siri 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 siri. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka jana akaandika maagizo kwa waziri wake, huyu waziri wa uchukuzi na ujenzi, na maagizo yenyewe yanasema hivi, nataka watu wa Sirari niwasomee, tuelewane, muelewe mambo yanayofanyika ya nchi hii yanayofanywa na Ikulu ya kwetu. Kwenye mkataba kuna maneno yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Tanzania makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii juu ya ujenzi na uboreshaji wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Tarehe 3 Oktoba mwaka jana, miezi 8 baada ya kuwa amezungumza na mfalme wa Dubai. Baada ya haya maneno, mwezi huo huo tarehe 25 ndio Waziri Mbarawa akasaini huu mkataba. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo cha kwanza cha kuelewa kuhusiana na huu mkataba ni kwamba rais ndio ameagiza usainiwe mwenyewe kwa mkono wake. Hawezi akasingizia kwamba hakujua kilichofanyika, kwa sababu ameagiza yeye mwenyewe na akasaini. Sasa ni mambo gani yaliyoko kwenye huu mkataba? Kwanza, unahusu bandari zipi? Mkataba huu ndugu zangu unahusu bandari zote katika nchi hii za baharini. Nikisema za baharini na maana kuanzia Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Mafia, Lindi na Mtwara. Bandari za baharini ambazo hazihusiki ni bandari za kwao Zanzibar, hizo hazipo. Kwa za kwenu ndio zimegawiwa, sio za kwao, sio za kwao. Nje ya bandari zilizoko baharini, bandari zote za maziwani, bandari zote za Ziwa Victoria, Musoma, Nansio, Mwanza. Mwanza ziko bandari mbili pale, Mwanza Kusini, Mwanza Kaskazini, Bukoba, Kemondo Bay, vibandari vingine vidogo vidogo kwenye visiwa huko, vyote viko kwenye huu mkataba. Bandari zote zilizoko Ziwa Tanganyika na zilizoko Ziwa Nyasa vile vile zimo. Sasa sio bandari za majini tu. Nchi hii kuna vitu vinaitwa bandari kavu. Ukienda Kahama, kama kuna mtu ameenda Kahama, mkoa wa Shinyanga, kama unatoka Kahama unaenda Nzega, unaenda Shinyanga mjini, kuna mahali pana bandari kavu inaitwa Isaka, ndiyo inayopakia au kupakua mizigo yote inayoenda Rwanda, Burundi na Uganda inayokuja kwa reli. Bandari kavu ya Isaka imo, na bandari kavu za aina hiyo ziko Himo Moshi, mbili ziko Dar es Salaam, nyingine iko Ujiji mkoa wa Kigoma. Zote hizo zimo. Sio hizo tu, mkataba huu unasema vile vile maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam, kama kuna mtu ambaye kwenda Dar es Salaam, najua mmeenda Dar es Salaam. Ukiwa Ubungo unakwenda Buguruni, umepanda daladala unaenda Buguruni. Ukifika Ubungo external, pembeni hapa kuna eneo kubwa la viwanda linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa, limo ndani. Lingine limejengwa Bagamoyo, kubwa zaidi, limo ndani. Mnanifahamu? Na kitu ambacho sio hayo tu, maeneo ya kuhifadhi mizigo inapotoka bandarini au kabla haijaingia bandarini, maeneo ya maghala makubwa ya kuhifadhia mizigo mara baada ya kuwa imeshatolewa bandarini kabla haijasafirishwa, yamo. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimefichwa fichwa na maneno ya Kiingereza, kuna kitu kinaitwa transport corridors, njia za usafiri. Wananchi wa Tarime, hawa watu wakisema njia za usafiri maana yake nini kama sio barabara na reli? Kama sio barabara na reli nini? Tunajenga, Magufuli amekopa, ametuachia mabilioni ya deni kujenga reli mpya kabla hata haijakamilika. Mimi nina wasiwasi na hii reli itakuwemo. Vinginevyo watuambie haya maneno transport corridors ambazo wanasema nazo zimo ni vitu gani? Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo tunauita mkataba wa bandari, tunauita mkataba wa bandari, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo mengi mengi ajabu ambayo sio ya bandari. Tunafikiria ni bandari moja wakati ni bandari zote. Sasa kuna mambo mengine ya ajabu ya ajabu ambayo unajiuliza, hivi rais wetu kilimpata kitu gani? Kwa mfano, hivi ni Dubai peke yao ndio wanaoweza hii biashara ya bandari katika dunia hii? Ni wao peke yao? Kama sio wao peke yao, kufikiria haya maneno yaliyoko kwenye huu mkataba kwamba serikali ya Tanzania kwenye huu imeandikwa ni sharti la mkataba kwamba serikali ya Tanzania inaipa Dubai haki ya kipekee, haki ya kipekee, yani manake ni wao peke yao, ya kuendeleza miradi yote ya bandari ambayo imetajwa katika mkataba huu. Mnanielewa? Wao peke yao ndio wanaojua biashara ya bandari. Mkataba huu unasema serikali ya Tanzania itaijulisha Dubai kama kuna fursa nyingine yoyote inayohusu bandari, maeneo maalum ya kiuchumi au maeneo ya maegesho ya mizigo nchini Tanzania ili kuiruhusu Dubai au makampuni yake kuonyesha kama yanataka kufanya hiyo kazi au la. Lazima tukitaka kujenga kabandari mahali fulani pale Shirati, inabidi tuwaambie Dubai kwanza. Mnanielewa? Tukitaka kujenga warehouse nani ya kutunzia mizigo, kujenga haya mastore makubwa yanayojengwa kwenye bandari mahali fulani, inabidi tuwaendee hawa Dubai tukwambie, jamani, tuna mpango huu, mnaonaje? Mnataka tuwape au la? Tuko huru, tuko huru. Sasa ametuuza sisi kuhusiana na hiyo hiyo ya kujiuza, manake huko ni tumeuzwa. Mkataba unasema hivi, serikali ya Tanzania haiwezi ikajenga kitu chochote karibu na maeneo iliyowakabidhi hawa Waarabu, au kukatisha hayo maeneo yao, au kufanya shughuli nyingine karibu na hayo maeneo bila ruhusa yao. Kwa hiyo serikali inataka kujenga kazahanati Mwanza karibu na bandarini, inabidi ukawaombe ruhusa. Mnanifahamu? Serikali rais ameruhusu kunyang'anywa mamlaka yake ya kuongoza nchi, ya kuamua tufanye nini. Sasa inabidi tukawaombe Dubai ruhusa ya kujenga na vitu vya kujenga katika nchi yetu. Huu mkataba ni wa muda gani? Kumekuwa na kelele sana juu ya muda. Huu mkataba hauna ukomo. Nieleweni vizuri. Hauna ukomo. Nchi hii tumekuwa na mikataba mingi sana ya hovyo. Mikataba ya madini kwa mfano, nyie watu wa Tarime ni mashahidi. Mikataba ya madini ambayo imeruhusu wazungu wamechukua dhahabu Nyamongo ni ya miaka 25. Ikiisha miaka 25 wanaweza wakaongezewa mingine 25. Baada ya hapo hawawezi kuongezewa. Kwa mikataba ya dhahabu wanaweza kuchota dhahabu maximum miaka 50. Ni miaka mingi kweli kweli. Lakini huwezi ukasema hakuna ukomo, kwa sababu upo, ni miaka 50. Mikataba ya mafuta na gesi, uchimbaji wa mafuta na gesi baharini. Hatujaanza kuchimba mafuta lakini gesi imeanza. Ni mikataba ya muda mrefu sana. Miaka 20 ya kuanzia, miaka 20 ya nyongeza. Baada ya hapo huwezi kuongeza tena. Miaka 40 kipindi kirefu sana, lakini ni ukomo. Mkataba wa mama na hawa Waarabu unasema hivi, mkataba huu utaisha endapo yatatokea mambo mawili. Jambo la kwanza, endapo shughuli zingine zote kwenye bandari moja moja zitakapokamilika. Sasa hizi shughuli inabidi mzielewe. Mkataba unaposema shughuli zote zinazofanyika kwa chini ya mkataba, hizo ni shughuli zipi? Ujenzi, uboreshaji, uendeshaji na usimamizi wa bandari. Hizi bandari ni nimesema ni za tangu Mjerumani, zina zaidi ya miaka 120, bado tunaziendesha. Wakiandika kwenye mkataba kwamba mkataba utaisha tukiacha kuziendesha, tutaacha kuziendesha lini? Lini tutaacha kuziendesha? Tumeliwa au nakosea? Na mkataba huu unasema endapo ndio hiyo nimesema, endapo shughuli za kuendesha hizi bandari zitakuwa zimeisha. Mimi nafikiri na nafikiri sikosei kwenye hilo, mkataba huu unaweza kusemwa ni mkataba wa milele, au tusubiri maji ya Ziwa Victoria yakauke. Manake maji yakikauka hakuna bandari, sio? Na maji ya Bahari Hindi yakikauka kuna bandari. Ndio tutarudishiwa mali yetu na hawa Waarabu kwa mkataba huu. Kama haiwezi kukauka, manake wataendelea kushikilia hizo bandari. Mkataba unasema kwamba hauwezi kuvunjika kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Tukiingia nao vitani, mkataba hauvunjiki. Tukivunja mahusiano ya kibalozi, mkataba hauvunjiki. Wasipofanya chochote wanachotakiwa kufanya kwenye mkataba, mkataba hauvunjiki. Nikiingia mie hii tutaelewana tu, watatoka asubuhi. Nikiingia mie watatoka asubuhi. Sasa ni mkataba mbaya sana, ni mkataba usiokuwa na manufaa yoyote kwa nchi yetu. Magufuli alitutesa sana, alituumiza sana, lakini kwenye bandari Magufuli alikuwa na msimamo sahihi. Alipoingia madarakani, Magufuli alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina wa kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo wenyewe kwa pesa yao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Wakaweka sharti kwamba waruhusiwe kuiendesha kwa miaka 99. Magufuli akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na hayo maneno. Sasa ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na maneno ya kugawa bandari moja kwa miaka 99. Huyu mama amegawa bandari zote kwa muda usiokuwa na ukomo. Mnanielewa? Kwa tunapozungumza haya maswala, sio tunazungumza kwa sababu oh, bwana sasa tunamchukia, oh, tunamchukia kwa sababu ni Muislamu. Maneno ya bure kabisa, maneno ya bure kabisa. Hii kampuni kama ambavyo wamesema wenyewe, hii kampuni ya Dubai inafanya kazi kwenye nchi 50. Mojawapo ya hizo nchi 50 ni nchi ya Djibouti, iko mbele ya Somalia. Hapo likabidhiwa nani bandari moja, sio zote kama sisi. Haijapita hata muda, wamegombana, wamegombana, wamegombana. Djibouti ni nchi ya Kiislamu 100% kama walivyo wa Dubai. Wamegombana kwa sababu mkataba ni wa hovyo. Sisi tunapiga kelele kwamba tumeletewa mkataba wa hovyo, tunaambiwa tunalalamika kwa sababu tunachukia Waislamu. Haya maneno Si ya hovyo haya? Haya si maneno ya hovyo haya? Tuchukie Waislamu kwa sababu gani? Kikwete si alikuwa Muislamu? Tulimpinga Kikwete kwa sababu alikuwa Muislamu. Magufuli si alikuwa Mkristo kama mie? Tulimpinga kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Mkapa si alikuwa Mkatoliki kama mie? Tulimpinga kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Haya maneno ya udini haya, wao ndio wanaoyaleta. Wanayaleta ili kufunika uharamu walioufanya. Huu mkataba ni haramu. Watu wa Sirari mnaofikiria kwamba huu mkataba ni uharamia, naomba mnyoshe mikono yenu. Asante, asante. Na wale ambao mnafikiria kwamba huu mkataba una manufaa na nchi hii, nyosheni mikono. Sasa mama anasema una manufaa. Sasa naomba mniruhusu nimalizie. Na nataka nimalizie kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, hebu nataka mfikirie. Hivi bandari sasa wameuza, hifadhi wanauza, walishauza mashirika ya umma, wameuza madini, wameuza mafuta, wameuza gesi, mashirika yote ya umma walishauza. Tukiendelea na CCM kitu gani kitabaki? Kitu gani kitabaki? Mnakumbuka maneno ya Mkapa walipoanza kuuza mashirika ya umma? Walikuwa wanasema serikali haiwezi kuyaendesha, wakayagawa yote kwa wageni. Ikaja madini, dhahabu. Watu wa Nyamongo, nyi watu wa Tarime mmechimba madini miaka yote Nyamongo. Mkapa akaja anasema sisi hatuwezi tukachimba dhahabu, kawagawia wazungu. Amekuja Kikwete na mafuta na gesi baharini. Sisi hatuna utaalamu wa kuchimba mafuta na gesi, kawagawia. Sasa mama amegawa bandari, anagawa hifadhi za taifa, watu wetu wanafukuzwa. Tukiwaachia CCM, mnafikiri tutakuwa na hali gani baada ya miaka 5 au 10? Kwa hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Tukiendekeza, tukiruhusu CCM kuendelea kutawala, tumekwisha. Mnanielewa ndugu zangu? Tumekwisha. Tukiwaruhusu kuendelea kutawala, watauza kila kitu. Tutakuwa wakimbizi, hatutakuwa wapangaji, tutakuwa wakimbizi katika nchi hii, kwa sababu hutaingia kwenye hifadhi, hutaingia bandarini, watauza kila kitu, tutakuwa wakimbizi kwenye nchi hii. Hilo la kwanza. La pili, tufanyeje sasa? Tufanyeje? Ushauri wangu ni mdogo sana. Tumalizane na CCM. Tumalizane na CCM. Asante. Tumalizane na nani? Na CCM. Tumalizane na CCM. Mwaka ujao tuna uchaguzi wa vijiji na mitaa. Baada ya yote haya ambayo yametokea katika nchi hii, baada ya yote haya ambayo yamewatokeeni wananchi wa Sirari na wananchi wa Tarime, itakuwa ajabu sana kama kutakuwa na mwenyekiti wa kijiji wa CCM hapa baada ya mwaka ujao.
Itakuwa ni ajabu sana. Baada ya mwaka ujao kuna kubwa yake 2025. Wanatuletea mchezo kwenye katiba. Wanataka tuende kwenye uchaguzi mkuu ujao na katiba hii hii ili wakafanye yale yale walioyafanya 2020. Mimi naomba niwaulize wananchi wa Tarime, wananchi wa Sirari, mko tayari kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao na tume hii hii na katiba hii hii na wasimamizi hawa hawa? Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa hili linahitaji kila mmoja wetu apaze sauti. Haya mambo ambayo mmeyaonyesha kwenye mabango yenu ya vituo vya polisi kuwa magereza, ya watu kuuawa, na naona polisi wanapiga piga picha, mnafikiri hatuwaoni eh? Wapige picha wanavyotaka, lakini tutazungumza na tutazungumza hadharani. Tusitishane. Tusifanye nini? Tusitishane. Tutazungumza. Kwa ndugu zangu, jukumu letu kubwa, jukumu lililo mbele yetu sasa hivi ni kujiandaa kudai katiba mpya na kudai tume huru ya uchaguzi kwa namna yoyote ile tunayoweza. Mnanifahamu? Kwa namna yoyote ile inayowezekana. Mmenipata? Mmenipata Tarime? Aya, naomba msimame basi tuagane. Naomba msimame tuagane. Nimekuona kaka. Swali gani kaka? Njoo, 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 njoo. Yupo. Kama anakuja amelewa hivyo hapana. Eh? Kuna maneno? Eh? Maneno gani? Eh? Nimesema simameni tuagane. Au kero ipi kama sio hizi za kwenye mabango? Eh? Ipi hiyo?